Na moja kwa moja ni kwamba Mahakama Kuu nchini Kenya imetupilia mbali ombi la kundi la Warastafari waliotaka matumizi ya bangi kuhalalishwa kwa madhumuni ya kidini. Jamii hiyo Wastafari ilikuwa imejitetea mahakamani kwamba marufuku dhidi ya uvutaji bangi inakiuka haki zao za uhuru wa kuabudu na hata itikadi zilizohakikishiwa chini ya katiba. Na katika uamuzi huo wa kihistoria, Jaji Bahati Mwamuye alisema kuwa kundi hilo lilifeli kuthibitisha jinsi sheria ya sasa na za kupambana na dawa za kulevya zinavyokiuka haki zao za kikatiba. Hata hivyo, mtazamaji, alikiri kwamba kuwepo kwa haja ya kuwa na mjadala mpana wa kitaifa kuhusu mmea huo.
I have never seen, and I'm saying it again, where judgment is made favoring the respondent who has not produced any evidence, has not produced any witnesses, but we Rastafari have produced witnesses, we have brought documentary evidence. They have even refused to have the ganja evidence in court.
Kwa muda wa miaka 6 tukifuata hii kesi ambayo tuliwasilisha hapa mahakamani kuhusu kunyanyaswa dhidi ya kutumia huu mmea. Sisi ni watumizi wa huu mmea tangu jadi.
Sisi ni wa Rastafari.
Kabisa.
Si hatuna ubaya juu.
Hata noma hatuna.
Weed tunaitumia hii holy weed, wisdom weed. Tunaitumia as a sacrament yetu si wa Rastafari.
Sacrilege, yes,
Nacheki.
All in all, tuta appeal bado in even East African Court, African Court, kama watadeny justice in Kenya, you know? Because always we are member of East Africa Community.
A minor setback in the journey by the people towards realization of their rights.
The Constitutional Court is the last bastion, is the last bastion of hope for the Rastafarian Society of Kenya. It was hoped against all hope that that decision will free the Rastafarian Society of Kenya from the stigmatization that it has experienced over the years.
We shall be seeking that the president of the Court of Appeal empanels this matter with 7 judges of the Court of Appeal so that they can hear exhaustively this matter. Rastafari and Jah is not a Kenyan issue. It's a global issue.
Yaman, amesema kindokulo sio nini, sio halali.